Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Amani iwe kwenu. Tuko hapa kuungana na masista wa shirika la Mtakatifu Gemma Galgani kumwombea marehemu Sista Lucilla Maria. Raha ya milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
Apumzike kwa amani.
Amina.
Tunamkaribisha sista aliyeandaliwa kwa ajili ya wasifu wa marehemu.
Wasifu wa Sista Lucilla Maria Modestus, tarehe 18 mwezi wa 7 mwaka 2026. Kuzaliwa. Sista Lucilla Maria Modestus alizaliwa tarehe 3 mwezi wa 11 mwaka 1939 katika parokia ya Gonga Usandawe. Kwa Somo la kitabu cha Hekima 28. Mwenye haki ikiwa amekufa kabla ya wakati wake, atastarehe. Kwa maana uzee huyo na heshima si kama kitu chake, ni wingi wa wakati tu, wala kipimo chake idadi ya miaka. Bali ufahamu ni kama mvi kwa wanadamu, na maisha safi ni kama uzee uliotimilifu. Huyo alionekana amempendeza Mungu, akapendwa naye. Hata pindi alipokuwa akikaa katikati ya wakosaji, akachukuliwa. Naye akahamishwa, ili uovu usimgeuzie nia yake, wala hila isimdanganye roho yake. Mradi usiri wa utukufu hufumba yaliyo mazuri, na uhurihuri wa tamaa hupotosha akili zilizonyooka. Huyo alikamilika katika siku chache, akatimiza miaka mingi. Na kwa kuwa roho yake ilimpendeza Bwana, akafanya haraka ya kuondoka katikati ya waovu. Lakini kwa habari ya waovu, hao huona, lakini hawafahamu, wala hawatii mioyoni mwao neno hili, ya kwamba neema na rehema zina wateule wake, naye huwaangalia watakatifu wake. Neno la Bwana.
Bwana ndiye mchungaji wangu, ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Bwana ndiye mchungaji wangu, ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na
Yesu aliwaambia wanafunzi wake, viuno vyenu na viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka. Nanyi iweni kama watu wanaomngojea bwana wao atakaporudi kutoka harusini, ili atakapokuja na kubisha wamfungulie mara. Heri watumwa wale ambao bwana wao ajapo atawakuta wanakesha. Amin nawaambieni, atajifunga na kuwakaribisha chakulani, atakuja na kuwahudumia. Na akija zamu ya pili au akija zamu ya tatu na kuwakuta hivyo, heri watumwa hao. Lakini fahamuni neno hili, kwamba mwenye nyumba angalijua saa atakapokuja mwivi, angalikesha, wala asingaliacha nyumba yake kuvunjwa. Nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa saa msiyodhani ndipo ajapo Mwana wa Adamu.
Neno la Bwana.
Wapendwa mapadri, mama mkuu wa shirika la Mtakatifu Gemma na watawa wote wa Mtakatifu Gemma, watawa wote wa kike na wa kiume tuliojumuika hapa, ndugu karibu kabisa na marafiki wa mama yetu Luchila Maria, nasi waamini kwa ujumla, tumsifu Yesu Kristo. Raha ya milele mpokee Bwana, apumzike kwa amani. Ukielezea kifo wakati mwingi, hata katika mila na desturi zetu, watu wanaogopa, kwa sababu kila kinachoitwa kifo ni mwisho wa maisha ya hapa duniani na kuanza maisha mengine mapya. Na hofu na woga huo unakuja kwa sababu ya upungufu wa imani. Hatujui kuwa baada ya maisha haya ya hapa kuna maisha mazuri zaidi kuliko haya ya hapa. Kama tungejua hivyo, tungefurahi. Ni kama vile ilivyokuwa kwa wanafunzi walio wengi kufanya mtihani, kwa sababu hajui kuwa mtihani utakujaje na utakuwa vipi. Na kwa sababu hiyo ana hofu na uoga wa kufanya mtihani. Ila akishafanya mtihani anakuwa na furaha. Hii ndio naamini na ninatumaini kuwa Mtihani ulioko mbele yetu ni wa maisha katika ulimwengu huu. Sista Luchila, tumesikia habari ya historia yake fupi kuwa ameishi maisha yake vizuri kwa upendo, kwa amani, kwa utii, uvumilivu, na amejaribu kuibeba Injili katika maisha yake na kuwapelekea wengine. Mimi naridhishwa kusema kuwa ameishi vizuri. Ndio maana siogopi kusema kuwa katika hali hii ya baada ya kumaliza huu mtihani, kuufuzu huu mtihani, basi yeye anapokelewa katika uzima mpya na ana furaha na amani na matumaini ya kile alichokitumainia kwa muda wa miaka 37 tangu alipokuja duniani. Jukumu letu na wajibu wetu ni kumwombea. Ndio maana somo letu la kwanza linaonyesha wazi kuwa kifo sio laana, kifo sio balaa, ila kifo ni namna ambayo inatuunganisha sisi kutoka katika ulimwengu huu kumwendea yule aliyetuumba sisi. Na kama ndivyo, tusiogope kufa hata siku moja. Japo hii nadharia ni ngumu, hii nadharia ni ngumu, na ndio maana hata mtu akiteleza tu au akijikwaa anasema Mungu wangu, kwa sababu anaogopa kile kitendo cha yeye kujikwaa kuwa kinaweza kikamletea madhara makubwa. Lakini tusiogope kufa. Leo ingekuwa natamani kabisa watu kuogopa kutenda dhambi. Kifo cha mtindo huu ni daraja tu la kutupitisha, lakini kifo katika maana ya kiteolojia ni ile hali ambayo mtu ametenda dhambi na hana nafasi yoyote ya utetezi wa kuenda kuungana na yule mtu au yule muumba wake. Hiki ndicho kinaitwa kifo, na hiki ndicho kinachopaswa kuogopwa na kukimbiwa sana. Lakini kifo cha mtindo huu, mtu amekuja, amemwamini, akabatizwa, akapewa utume, akaushiriki, akautenda mpaka mwisho. Hili ni daraja na hatupaswi kuogopa hili. Tuogope kutenda dhambi. Sasa yeye tumekwambia baadaye ni maombi yake, lakini maneno yetu sisi ni haya kuwa sisi bado tunaishi, tunavuta pumzi kila siku inayoitwa leo. Je, tunaishi vizuri? Tunatimiza utume wetu vizuri? Na maisha yetu yamefungwa katika amri fupi sana, kumpenda Mungu na jirani. Mungu ambaye ametuumba, jirani ambaye ndiye anayetusaidia sisi kwenda kumuona Mungu aliyetuumba. Tukikosea hapo upendo kwa namna yeyote ile, basi tumekwama. Na ni lazima tuanze na wale ambao tunaishi nao majirani. Upendo ni lazima uanzie nyumbani. Kwa hiyo tukipendana katika familia zetu, katika jumuiya zetu, tukipendana katika mitaa yetu, tukipendana katika kanisa letu na katika nchi yetu, tukiishi upendo wa kweli, basi tuna nafasi kubwa ya kusema kuwa tunamfahamu, tunampenda na tunamuishi Mungu. Na haitakuwa na kigugumizi kusema kuwa basi tumeishi vizuri kama hiyo inaweza kusema kuwa maneno ya wale wenzetu lile kabila dogo, wanasema hivi kuwa umezaliwa jua kuwa utakufa, sasa ishi vizuri ili ufe vizuri. Tunakushukuru sana Sister Luchila kwa upendo wako mkubwa kwa familia, kwa majirani zako na kwa wote ambao umekuwa nao. Na tunakushukuru zaidi kwa upendo wako mkubwa kwa Mungu. Alipokuita Asante kwa ajili yako, na umetuachia mfano mzuri wa kuiga uvumilivu na upendo na sisi kwa jirani zetu. Sisi tunakusindikiza leo, tunaamini wazi kabisa kuwa milango imefunguka nyuma yako, tunakuomba uende kwa amani na salama, lakini pia ukifika kule kumbuka kutuombea na sisi ambao bado tuko. Wakati mwingine tunakuwa njia panda, tunashindwa kupendana, tunashindwa kuthaminiana, tunashindwa kupokea utume na kufikisha katika kilele kile ambacho tunatakiwa kukifanya. Tuombee na kwa njia pia ya watakatifu wengine tuweze kumudu haya. Kwaheri Luchila Maria, kwaheri ya kuonana, tutaonana huko mbele, ukituombea na sisi tupate kuja. Tumsifu Yesu Kristo. Nakukaribisha sasa tusimame kwa heshima kubwa, tutumie wimbo wa maombi.
Ee Bwana, tunakutolea kwa unyenyekevu dhabihu hii, tukiomba rehema yako kwa ajili ya wokovu wa mtumishi wako Sista Luchila Maria, na kwa kuwa hakutia shaka kwamba mwanao ndiye Mwokozi mwema, tunakusihi umjalie amfikie kwa kumwona yeye aliye hakimu mwenye huruma, naishi na kutawala milele na milele. Bwana awe nanyi.
Fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kuutukuza ufufuo wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo, ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo, kusanywe na Roho Mtakatifu, tupate kuwa jamaa moja.
Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14, na askofu wetu mkuu Beatus Kinyaiya, askofu msaidizi Wilbrod Kibozi na wanakleriko wote.
Mkumbuke mtumishi wako Sista Luchila Maria Modesta, uliyemuita kwako kutoka dunia hii. Mjalie yeye aliyeshirikishwa kifo kwa mwanao kwa ubatizo, ashiriki pia ufufuko wake.
Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako.
Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kurithi uzima wa milele na kusifu na kutukuza njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake
Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na kufuata mafundisho yake ya ubatizo, tunathubutu kusema: Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri hao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu, na roho yangu itapona.
Tuombe. Ee Bwana Mungu, umewaamini Lucia kumwonyesha kwamba katika sakramenti ya mwili wake, kwa nguvu ya chakula hiki upende kumjalia ndugu yetu Sista Lucia Maria Modesti afike kwenye karamu ya milele yako Yesu, anayeishi na kutawala milele na milele.
Tumsifu Yesu Kristo. Sasa ni wakati wa salamu za rambirambi. Hivyo kwa nafasi hii nimkaribishe yule aliyeandaliwa hapa mbele kwa ajili ya kupokea salamu za rambirambi. Sista aliandaliwa na ndugu mwakilishi, karibu hapa mbele. Na ufuatao ni utaratibu wa kutoa salamu za rambirambi, kutoa pole kwa ndugu, kutoa pole kwa shirika letu. Kwanza kabisa nimkaribishe padre wa jimbo, mwakilishi wa mapadre, aje kwa ajili ya salamu za rambirambi. Kama una neno nitakupatia dakika moja na nusu, tuokoe muda. Baada ya mwakilishi wa mapadre, mwakilishi wa watawa wa jimbo ajiandae, na baadaye wafuate wawakilishi kutoka parokia zetu. Karibu sana.
Mhashamu Baba Askofu Leo Kiongozi, wapendwa mapadre, mama mkuu wa shirika la Mtakatifu Gemma, shemasi, watawa wote wa kike na wa kiume, ndugu na wote waombolezaji, tumsifu Yesu Kristo.
Nimkaribishe mwakilishi wa watawa wa jimbo, karibu. Wakati huo wajiandae au wajiandae wawakilishi kutoka maparokiani. Mwakilishi wa watawa.
Raha ya milele Mungu iwe Bwana, pumzike kwa amani. Kwa niaba ya watawa wote Jimbo Kuu Katoliki Dodoma, tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha ya Sister Luchila Maria, imani, wito na utume. Baada ya maisha haya ya miaka 87, Mungu mwema amekwenda kumuita kwake baada ya utumishi, baada ya wito wake. Tunamshukuru Mungu kwa hayo yote. Aidha, tunamshukuru Mungu, tunamshukuru mwenyewe Sister Luchila Maria kwa kuitikia wito na kutumikia. Pili, tunatoa pole nyingi kwa mama mkuu na washirika wote kwa msiba huu wa mwenzetu. Na tatu, niwaalike watawa wote kumwombea na tutolee sala yetu ya leo jioni kwa ajili ya kuombea roho ya marehemu. Raha ya milele Mungu iwe Bwana, apumzike kwa amani. Niwakaribishe watawa wote wa kike na kiume kwa ajili ya mkono wa pole na rambirambi kwa mama mkuu. Karibuni.
Wakati huo waendelea na misa ya watawa, niwakaribishe mapadre wote wanaofanya kazi ndani ya jimbo Katoliki la jimbo letu kwa ajili ya kutoa salamu za rambirambi na mkono wa pole kwa mama mkuu wa shirika. Mapadre wote karibuni. Pia wajiandae wawakilishi kutoka parokia zetu, wawakilishi kutoka parokia, naomba mfuate. Wakati huo huo, wawakilishi wa vyama vya kitume wakiongozwa na mwanautume wa Mtakatifu Rita wa Kashia, wawakilishi wa maparokia mfuate. Baada ya hapo, wawakilishi vyama vyetu vya kitume wakiongozwa na Rita wa Kashia, Moyo Mtakatifu wa Yesu, Legio Maria, vyama rika, UWAKA, BAWATA, VIWAWA, Mtoto Mtakatifu. Wawakilishi kutoka parokiani. Sasa wanafuata vyama vya kitume. Naomba tuongozwe na Mama Rita wa Kashia. Karibu mwakilishi kutoa salamu za rambirambi na kwa ajili ya neno fupi dakika moja na robo. Karibu sana mwakilishi Rita Kashia. Wakati huo wajiandae vyama rika, BAWATA, UWAKA, VIWAWA, Mtoto Mtakatifu. Vyama rika, BAWATA, UWAKA, VIWAWA. Makamu wa Askofu Basi naomba niwakaribishe wote, sisi sote ambao tumefika hapa kwa ajili ya kutoa mkono wa pole. Tutoe mkono wa pole mama mkuu, nawakaribisha sote, karibuni. Wakati huo mama mkuu anaendelea kupokea salamu hizo rambirambi. Inafuata sehemu ya neno, kimwomba ajiandae mwakilishi wa ndugu, na baada ya mwakilishi wa ndugu neno la shukrani kutoka kiongozi au mwakilishi kutoka shirika Mtakatifu Gemma. Naomba sasa nimkaribishe mwakilishi wa ndugu wa marehemu kwa ajili ya neno. Wakati huo ajiandae pia kutoa neno la shukrani kiongozi katika shirika Mtakatifu Gemma Galgani.
Mheshimiwa Askofu Msaidizi, waheshimiwa mapadri, waheshimiwa masista, viongozi mbalimbali wa kanisa, ndugu jamaa na marafiki, waumini wote mliokusanyika, tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya familia ya marehemu Sister Luchila Maria, tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa Mwenyezi Mungu katika kipindi kigumu cha kuondokewa na mpendwa wetu. Tunamshukuru sana mama mkuu wa shirika pamoja na mapadri na masista wote kwa sala, faraja, ushauri na huduma mlizotupa tangu mwanzo wa msiba hadi leo. Pia tunatoa shukrani zetu kwa madaktari, wauguzi, watumishi wote wa hospitali ya Mtakatifu Gemma Galgani kwa huduma nzuri ya uangalizi na juhudi walizofanya katika kumhudumia mpendwa wetu. Uwepo wenu umekuwa faraja kubwa na umetukumbusha upendo wa Kristo. Tunawashukuru pia ndugu jamaa na marafiki wa karibu pamoja na waumini wote kwa kufika kuombea familia yetu, kututia moyo, kutuunga mkono katika faraja, michango na uwepo wenu hatutasahau. Mungu awabariki na awalipe mema kwa upendo wenu. Tunaomba muendelee kutukumbuka katika sala ili Mungu atutie nguvu katika kipindi hiki kigumu cha maombolezo. Mwisho, tunamkabidhi mpendwa wetu Sister Luchila Maria mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Raha ya milele mpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele mpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele mpe Bwana, apumzike kwa amani.
Asante sana mwakilishi wa ndugu wa marehemu. Na sasa nimkaribishe mama mkuu shirika Mtakatifu Gemma Galgani kwa ajili ya neno la shukrani. Karibu sana mama.
Mhashamu Baba Askofu Msaidizi wa Jimbo la Dodoma na msimamizi wa kitume wa Jimbo Kondoa, Mheshimiwa sana Baba Vika, wapendwa mapadri, shemasi, mafrateli, wapendwa wanafamilia wa karibu kabisa wa familia ya sista wetu Luchila, wapendwa dada zangu masista wa Mtakatifu Gemma, watawa wote wa kike na wa kiume, ndugu waombolezaji wote mliotukimbilia. Msalaba wa Kristo nguvu yetu. Nipende kutumia nafasi hii kwanza kabisa kumshukuru Mhashamu Baba Askofu Msaidizi Wilbrod Kigozi, askofu wa Jimbo Kuu la Dodoma na msimamizi wa kitume wa Jimbo la Kondoa, kwa upendo wake na kwa kujali kuweza kuiongoza misa takatifu ya kumsindikiza dada yetu Sister Ndugu wote ambao wameweza kushiriki siku ya leo, nikianza na waheshimiwa mapadri. Ninajua ni siku ya kazi na majukumu mengi, lakini mmependa kuja kushirikiana nasi katika kumsindikiza dada yetu katika safari yake ya mwisho. Asanteni sana. Niwashukuruni ninyi ndugu wote ambao kwa namna moja au nyingine mmeyagusa maisha ya dada yetu Sister Luchila. Mmefika kumtembelea katika umri wake wa uzee, lakini zaidi sana mliweza kumfariji katika ugonjwa wake. Niwashukuruni kwa sadaka zenu mlizotoa, muda wenu mlioutoa katika uhai wake kwa kuweza kumfariji na kumtia moyo. Niwashukuru wote waliogusa maisha ya Sister Luchila. Dada yetu amekuwa mgonjwa kwa muda mrefu, lakini hakuweza kukosa nguvu za kuweza kumtumikia Kristu aliyemwamini. Na hilo ndilo ambalo tumesikia katika homilia ya Baba Askofu Msaidizi. Dada yetu amekuwa mtu wa sala muda wote. Ameweza kufanya utume wake kama tulivyosikia katika wasifu wake, hakujihurumia. Hiyo ni ishara wazi kwamba alimwamini yeye aliyemuumba. Ameweza kufundisha katekesi, ameweza kufanya utume sehemu mbalimbali. Hiyo yote ni ishara kwamba alijua kwamba amezaliwa na atakufa. Tujiandae sisi pia ambao tumezaliwa na tutakufa, lakini tutakufa namna gani? Katika maandalizi yetu tusisahau kujiweka mikononi mwa Mungu, tukifundisha katekesi katika maisha yetu kama vile dada yetu Sister Luchila alivyofanya. Niendelee kuwaalika, tuendelee kuiombea roho yake ili Mwenyezi Mungu amsamehe kama kuna machache ambayo alishindwa kuyaombea msamaha alipokuwa hai. Niendelee kuwashukuru kwa shukrani zenu, kwa rambirambi zenu, kwa uwepo wenu na kwa kila kile ambacho mmekifanya kwa ajili ya kufanikisha siku hii ya kumsindikiza dada yetu Sister Luchila. Niendelee kuwaombea, Mwenyezi Mungu awabariki, tuendelee kujiandaa sisi pia ambao ni marehemu watarajiwa. Pumziko la milele umpe Bwana, astarehe kwa amani. Pumziko la milele umpe Bwana, astarehe kwa amani. Pumziko la milele uwake e Bwana. Marehemu wote wapumzike kwa amani. Asanteni sana.
Kabla ya sala ya buriani itakayoongozwa na Padre Grayson na watawa, nimkaribishe sasa Baba Chaska Michael Kajite amkaribishe Askofu msaidizi kwa ajili ya neno na baadaye itafuata na sala ya buriani. Baba Chaska, karibu.
Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Namshukuru sana Baba Askofu kwa kutuongozea ibada ya misa takatifu, na sasa kabla ya sala ya buriani namwalika atupatie neno. Karibu Baba.
Mheshimiwa Baba Vika wa Watawa, Mama Mkuu wa Shirika la Mtakatifu Gemma Galgani, mapadre, shemasi na wakuu wote wa mashirika ambao mmefika katika tukio hili, watawa wote wa kike na wa kiume, wanandugu wa karibu wa sista wetu Luchila Maria, wanakwaya na sisi wengine wote ambao tumeshiriki hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Langu ni shukrani pia kushukuru kwa namna ya pekee familia ambayo imemtoa Sister Luchila Maria. Natambua wazi kuwa kwa wachache ninaowaona hapa tayari yeye ni mkubwa kuliko ninyi, lakini basi wapo ambao wameshiriki kumtoa ambao ni ninyi kizazi hicho. Tunawashukuru sana wazazi, ndugu jamaa na marafiki kumpa ruhusa hiyo ya kuendelea kuitikia sauti ya Mungu na Asanteni sana, na kwa kufika kwenu tunawashukuru kweli kwa upendo mkubwa. Nishukuru shirika pia la Mtakatifu Gemma Galgani kwa kumpa nafasi hiyo, kumkubali na kumpa nafasi ya kutumia vipaji na karama mbalimbali alizojaaliwa na Mwenyezi Mungu katika kuitikia wito wake. Imemsaidia, lakini hata alipoonyesha hali ya ulegevu wa afya, mmeendelea kuwa karibu naye mkimpatia matibabu hayo kwa upendo mkubwa na kumsaidia. Tunawashukuru pia kwa upendo wenu mkubwa. Niwashukuru mapadri kwa namna ya pekee, mapadri ambao wako jirani kule Miyuji, wanashiriki mara nyingi kweli, mapadri wa Damu Takatifu ya Yesu, lakini mapadri wetu wa nyumba ya malezi pale wanafika mara nyingi kutoa huduma kwa wagonjwa wetu ambao wako pale, lakini pia kwenye ile nyumba ya masista wazee ambao Sista Luchila pia alikuwepo. Nipelekeeni salamu nyingi kwa mapadri hao wote, na nyinyi mliokuwa hapa pokeeni salamu zetu. Asanteni ninyi watawa wote, kwa sababu tulipokuja kwenu kuwaomba kuwa tutembee pamoja katika taabu na raha, mliitikia, na ndio maana uwepo wenu hapa unaendelea kututia faraja. Ni wazi kuwa bado wengine ni wagumu kuelewa na kusikia, wanapita sana mtindo wao wanaotaka wao, lakini pelekeni salamu kuwa mnashiriki matukio haya ya wote, na ni matukio ya wote, na ni matukio ya kilazima, na hata katika jamii tunahimizwa na kusisitiza kushiriki mambo haya. Ndio maana kule vijijini tulikotoka sisi, sijui labda wengine wote walizaliwa mjini, lakini sisi tulikotoka mnaacha kazi zingine zote, mnaenda kumfariji mzee kwa upendo na heshima kubwa. Hili ndilo ambalo tungetegemea na tungependa katika umoja wa pamoja wa kanisa la Dodoma, kama mapadri, maaskofu na watawa wote wa kike na wa kiume, tutembee na tusafiri pamoja, tusiachane. Sasa unakuta wengine wanaona kuwa kama hii ndio option kuwa akitaka naenda, sitaki siendi. Hapana, fikiria kutengeneza familia nzuri inayosafiri pamoja wote, pamoja na waamini wote. Tujitahidi sana kuwa kuwasindikiza wahudumu wetu hawa, wameshiriki mambo mengi kwa pamoja nasi. Kwa hiyo tunapofika hatua kama hii, tuone sababu ya kuwasindikiza kwa upendo mkubwa. Asanteni ninyi nyote ambao mmefika katika tukio hili la pekee. Mungu awazidishie neema na baraka, raha ya milele.